Jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu Bwana, pokea sifa, uhimidiwe, uinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru kwa sababu umetuwezesha Bwana. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Umetutia nguvu, umetuwezesha kusimama, Mfalme wa majeshi. Sio kwa sababu yetu, lakini imegharimu mkono wako Bwana. Si ati kwa sababu kuna kitu ya maana tumekupatia, lakini Bwana umekuwa mwaminifu kwetu. Umetusaidia, umetusimamisha, umetuimarisha, umetuwezesha, Mfalme wa majeshi. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Asante Mfalme wa majeshi. Tumekuja kusema asante, tumekuja kushukuru, tumekuja kusema wewe ni mwaminifu, tumekuja kusema ya kwamba Bwana matendo yako ni makuu, tumekuja kusema ya kwamba Bwana wewe ni mzuri, tumekuja kusema ya kwamba Bwana wewe ni mponyaji, tumekuja kusema ya kwamba Bwana wewe ndiye ambao unawaheshimisha wale wote Bwana ambao Bwana umekusudia kuwaheshimisha Bwana. Tumekuja kusema asante asubuhi ya leo. Tunasema ni asante Mfalme wa majeshi, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe ndiye ambaye unasimamisha Bwana wale ambao miguu yao imeishiwa na nguvu. Maana umesema katika neno lako ya kwamba wale wamngojeao Bwana watatiwa nguvu, watapaa kwa mbawa kama tai, watakimbia na hawatachoka, watatembea na hawatazimia. Baba, tuko mbele yako siku ya leo, tunajua ya kwamba hatutazimia, tunajua ya kwamba hatutachoka, kwa sababu wewe ndiye ambaye unatutia nguvu. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Yesu, tunasema ni asante Bwana. Asante kwa umbali huu Bwana, tangia Januari hadi sasa umekuwa mwaminifu Mfalme wa majeshi. Tazama tunaelekea pia tamati Bwana ya mwaka huu Bwana wa majeshi. Hiyo pia ni sababu Bwana ya kusema asante Mfalme wa majeshi. Hii pia ni sababu Bwana ya kukushukuru asubuhi ya leo. Hiyo pia ni sababu Bwana ya kukuinua asubuhi ya leo. Tazama Bwana, umewalinda watoto, umewawezesha Bwana hata kufunga mashule vyema. Hiyo pia ni sababu ya kukuinua. Hiyo pia ni sababu ya kukusifu. Hiyo pia ni sababu ya kukuabudu. Tunasema ni asante Bwana wa majeshi. Tunasema ni asante Bwana wa majeshi. Kila siku Bwana umetupatia mahitaji yetu ya kila siku. Chakula ambacho tulihitaji kwa ajili ya mwili Bwana wa majeshi, umeweza kukiweka mezani petu Bwana. Umeweza kutusaidia Mfalme wa majeshi. Hiyo ni sababu ya kusema asante. Hiyo ni sababu ya kusema asante. Hiyo ni sababu ya kusema asante. Baba, umetuwezesha kila aina ya ripoti mbaya ambayo adui alikuwa ametuandalia, ili Bwana tukaweze kuhuzunika, ili Bwana tukaweze kuumia mioyoni, lakini Bwana umeifutilia mbali. Umetuokoa na mwovu, umetutoa katika shimo la uharibifu, umetusimamisha katika jina la Yesu. Kuna wale walikungoja Bwana wakakuomba katika mahali pasiri, na kweli umejibu maombi yao Bwana. Kuna wale walikuitisha vitu na mwaka huu umewajibu maombi yao Bwana. Ndiposa tunasema ni asante, ndiposa tunasema ni asante, ndiposa tunasema ni asante, ndiposa tunasema ni asante, ndiposa tunasema ni asante. Kuna wale umepanua mipaka yao Bwana, tunasema ni asante Bwana wa majeshi, tunasema ni asante Bwana wa majeshi. Umewakubalisha waliokataliwa, umewatia nguvu waliopungukiwa. Baba, kama ya kwamba wewe ni mwaminifu kwa wale wanaokuitia, kwa wale wanaokuomba, kwa wale wanaokulilia. Maana Bwana umekuwa mwaminifu kiasi cha kwamba umenyeshesha mvua kwa wale ambao ni waovu na hata pia wale watakatifu. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Yesu, tunasema ni asante Bwana. Tumesogea madhabahuni pako, tumeingia malangoni pako na shukurani ndani ya mioyo yetu, maana hatutakubali kusahau wema wako juu ya maisha yetu, maana hatutakubali kusahau wema wako juu ya familia zetu, maana hatuwezi kubali kusahau ukuu wako Bwana ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana, tunayatibua hayo maji kwa shukurani, tunayachochea mioyo zetu kwa shukurani, tunasisimua nafsi zetu kwa shukurani, maana umekuwa mwaminifu. Kila siku tumekuomba ukasikia maombi.
yetu. Mahali pasiri tumekulilia, ukashuka kwa nguvu zako. Tulipopungukiwa ndani ya mioyo yetu, umeweza kutusaidia. Wale walikuwa discouraged Bwana, umewahimiza ndani ya nafsi zao. Wale walikuwa wamechoka na safari, umewatia nguvu tena Bwana. Wale walikuwa wamepungukiwa Bwana, umeweza kuwasaidia. Kweli wewe ni mwaminifu Bwana. Kweli wewe ni mwaminifu Yesu. Kweli wewe ni mwaminifu Bwana. Kweli wewe ni mwaminifu Bwana. Tunasema Bwana kwa sababu umefutilia mbali ile mwandiko wa shetani juu ya maisha yetu, maneno iliyonenwa mahali pa juu ambayo mengine hatuyafahamu, ambayo mengine tunayafahamu. Baba, umeweza kusababisha yasitufikie Bwana wa majeshi, ile mishale ya mwovu shetani, zile ndoto ambazo alikusudia zituathiri. Kwa kuwa Bwana umekuwa mwaminifu, umetuwezesha kusimama, umetuwezesha kusimama. Hatuwezi tukasahau Bwana wema wako juu yetu Bwana, hatuwezi tukasahau Bwana uzuri wako juu yetu Bwana. Kuna vitu vya dunia hivi ambavyo tulikuomba Bwana, umeweza kutupatia, umeweza kutupatia na bado unazidi kutupatia. Baba, wewe ni mwaminifu, Baba wewe ni mwaminifu. Kama Hana Bwana, umeweza kujibu maombi ya wengine. Baba, umewatoa katika mahali pa mavumbi na kuweketisha mahali pa ufalme. Baba, tunakushukuru. Kuna wengine kama Danieli, umewatoa katika tundu la simba, umeweza kuwaheshimisha Bwana. Oh, kuna wengine kama Shadraki, Meshaki na Abednego waliingia katika moto, lakini wametoka bila hata kuguzwa. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni asante. Kuna wale walikaliwa vikao vya kuwaangamiza, lakini Bwana uliwaokoa na kila aina ya vikao Bwana, ukasambaratisha maadui zao. Baba, tunasema ni asante. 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 Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wana majeshi kama yule mjane aliyemwendea yule hakimu, Baba umeweza kujibu maombi yao. Kuna wale walibisha milango taifa hili Bwana, kuna wale waligonga milango za ofisi kadhaa katika taifa hili Bwana, na umeweza Baba kusababisha milango hiyo ikafunguka, wakaweza kusikizwa Bwana. Wewe ni mwaminifu Bwana. Tunasema ni asante kwa kile umetenda, hata kile bado hujatenda. Tunajua wewe ni mwaminifu, ya kwamba unaweza kujibu maombi hiyo, maombi ya kazi, wewe ni mwaminifu, unaweza jibu hayo maombi ya masomo, wewe ni mwaminifu, unaweza jibu hayo maombi ya afya, wewe ni mwaminifu, unaweza jibu hayo maombi Bwana wewe ya kuheshimishwa, wewe ni mwaminifu, unaweza jibu. Tunasogea madhabahuni pako, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. Hatuwezi tukasahau, hatutaruhusu akili zetu zisahau, hatutaruhusu mioyo zetu zisahau wema wako juu ya maisha yetu. Kuna wale Bwana, hata wakati tulipozaliwa, tulizaliwa na magonjwa, tulizaliwa na kila aina za alama, lakini umekuwa mwaminifu Bwana, umetuwezesha Bwana kuweza kusimama thabiti katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale tuliandikiwa vifo vya mapema, lakini Bwana umefutilia mbali na umetupa uzima mpaka sasa. Kwa kweli wewe ni mwaminifu, kwa kweli wewe ni mwaminifu, kweli wewe ni mwaminifu. Tunainua sauti yetu kama kanisa kusema asante mbele zako, kusema asante mbele yako, kusema asante Bwana. Wacha dhabihu ya shukurani ike manukato mbele zako. Wacha dhabihu hii ya shukurani ikanukie manukato mbele za kiti cha enzi. Wacha dhabihu hii ya shukurani ikanukie manukato Bwana, maana Bwana umekusudia ya kwamba siku ya leo wengine wetu Bwana, maombi yetu utayajibu kwa sababu ya shukurani tunazoinua kwako katika jina la Yesu. Hatuna kitu cha kusema bali kusema asante. Hakuna cha maana cha kutoa bali kutoa tu shukurani katika jina la Yesu. Tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante.
Ni asante, tunasema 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 ni asante Bwana. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Kuna wengine wamelazwa hospitalini, sisi umetuhifadhi. Kuna wale wamelazwa tamani Bwana, wale ambao wamelazwa, wale ambao wako mochari, lakini sisi Bwana umetusimamisha. Bwana umetuwezesha. Hatuko na sababu ya kusema asante, tuko na sababu ya kusema asante. Hatuwezi tukasahau wema wako juu yetu Bwana, hatuwezi tukasahau fadhili zako juu yetu Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Tunarudisha shukurani, tunarudisha shukurani, tunarudisha shukurani, tunarudisha shukurani Bwana. Sipo ya asubuhi ya leo tunafungua mioyo yetu Bwana katika madhabahu yako Bwana. Tunasema ni asante kwa sababu ya ndugu zetu, kwa sababu ya dada zetu. Tunasema ni asante kwa sababu ya wazazi wetu. Tunasema ni asante kwa sababu ya taifa letu. Tunasema ni asante kwa sababu ya kaunti ya Uasin Gishu. Tunasema ni asante kwa sababu ya kiongozi wa taifa hili. Tunasema ni asante kwa sababu ya kiongozi wa kaunti. Tunasema ni asante kwa sababu Bwana ya mtumishi wako katika madhabahu haya. Tunasema ni asante kwa sababu ya kila department Bwana. Tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante Bwana. Shakatalabayanteribosai. Wacha shukurani zikapande katika madhabahu yako. Wacha shukurani Bwana